Ukianza kuelewa haya mambo, hakuna vile mtu atakuja kukuhubiria matendo ya mwili ati usipoacha hii hautaenda mbinguni. Mwambie nilishaketishwa na Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unaniambiaje juu ya matendo yangu kwamba sitamuona? Na tukawa tunazungumza na ndugu Maji hapa, tukakuta kwamba Yesu anaposema mili yetu, maandiko yanaposema mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, si huu. Si maandiko yanasema yeye ni Roho. Sasa Roho anakaa katika mwili wa matope. Kuna mili. Soma kwa Paulo amezungumzia kuhusu mili. Na pia Paulo amezungumzia kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Sasa amezungumza. Ukisoma hapo machipu yako. Tuko na mwili wa rohoni. Haleluya. Ulipomwamini Kristo, anyway, sikia. Kuna mahali anazungumzia kuhusu asili. Asili. Kuna asili ya dhambi ambayo ni mwili wa Adamu. Si huu. Huu kila mtu ako nao. Si Yesu alikuwa na huu mwili, lakini alikuwa na asili, asili ya haki, asili ya rohoni ya baba yake. Sasa huo mwili